Fire si fire. Ni fire si fire. Ni
Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile naitwa robot, si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano. Yes sir.
Hao watu ni watu wako na akili kidogo sana.
Mtu ya sauti kidogo.
Wewe mtu ya mitego.
Fire si fire.
Unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano.
Wewe Kindiki, nilisikia wewe ukitisha sisi ati unatuambia utajua wewe ni mwanaume. Hata kama tunataka kujua wewe ni mwanaume, si utafute sauti ya kututisha. Hasa wewe unasimama, mimi mtajua mimi ni fire si fire. Si utafuta hata sauti ya kututisha. Sisi watu ya kutishana nao, hapana wewe.
Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi.
Na nikaona mtu ya Soprano anafanya kichwa namna hii. Si mliona akifanya kichwa? William Ruto akisema ni Mumeru, Soprano anasema
Mimi sio mtu ya kucheza naye.
Mtu wangu ni mbaya. Eh?
Hey, yeah. Mimi nimekuja kuuza wa Muthende na nikubembeleza wananchi. Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kierere. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene mene tekelu pasi.
Na wewe mwenyewe unasema umekuwa kiongozi. Mwaka moja umekuwa kiongozi. Baada ya kuzunguka umekuwa hapo umepatiwa kiti na mtu mwingine. Umekuja hapa ile kitu umeletea watu ya mbele ni mavende. Hata wewe Kindiki, haki ya Mungu. Surely. Yaani baada ya kuzunguka mwaka mzima kitu umeletea watu ya mbele.
Noma si noma.
Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you.
Ni fire si fire.
Waendelea na hiyo kierere. Mimi nitakuvua nguo.
Hiyo ni mtu ya kutisha Wameru.
Kuja hapa. Sasa chukua hii pesa. Kwenda honga wa Kisii. Danganya hao ni empowerment. Hii wa Kisii ni watu ovyo. Wadanganya danganya wewe Soprano. Wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure si bure. Mnataka Soprano hapa kwenu?
Noma si noma. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse.
Kazi yake ni kuzunguka na maharagwe na mchele na pesa huko mlimani akisema bwetse, oh sijui mimi ni fire, oh sijui mimi ni noma, nonsense.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi.
Jesus Christ.
Kuna mtu amesema ati tuache kuingililia president sana hii mambo ya kubodishemiana. Ati hii ni Kenya. Ukitukanwa lazima ukuwe na comeback.
Acha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu.
Ni bure si bure. Unasikia?
Usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane.
Na nikaona mtu ya Soprano anafanya kichwa namna hii.
Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Si utafuta hata sauti ya kututisha. Sisi watu ya kutishana nao, hapana wewe. Na wewe mwenyewe unasema umekuwa kiongozi. Mwaka moja umekuwa kiongozi. Baada ya kuzunguka umekuwa hapo umepatiwa kiti na mtu mwingine. Umekuja hapa ile kitu umeletea watu ya mbele ni mavende.
Hii Soprano ni bure si bure.
Hata wewe Kindiki, haki ya Mungu. Ah, surely. Yaani baada ya kuzunguka mwaka mzima, kitu umeletea watu ya Mbeere.
Don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it.
Mtu wangu ni mbaya.
Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Huwezi
Mtachagua Muthende. Mtachagua Muthende.
Wewe Soprano.
Kwenda huko bwana na uachane na mimi.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi.
Wewe Soprano.
Wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye.
Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano?
Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi.
Nyinyi nitawashtaki kwa Mungu nyinyi.
Tuambie Kindiki, tuambie huyu Soprano kitu.
Ni fire si fire. Ni fire si fire.
Tumwambie kitu. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe.
Wewe Soprano, hata kama unataka kutisha Wameru, Wameru hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako. Ni fire si fire. Ni noma si noma.
Unakuja na kimbelembele hapa na kiherehere. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi. Wewe Goliathi. Wewe Goliathi.
Na nikaona mtu ya Soprano anafanya kichwa namna hii.
Umetisha watu siku mingi. Umetesa watu siku mingi. Siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene, mene, tekel, upharsin.
Ni fire si fire. Hiyo ni sauti ya kutisha Wameru.
Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene, mene, tekel, upharsin.
Hiyo ni sauti ya kutisha Wameru.
Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Bado bado haujasikia. Lazima uniheshimu. Wewe siku ile ulikuwa kwa kiti, mimi sikukusumbua. Mimi
Acha kwanza nisaidie rais. Ndiyo mkubwa yangu.
Nilikuwa waziri wa usalama, nilikuwa napigana na magaidi. Ukiwa deputy rais, badala ya kusaidia rais alete hospitali, alete soko, alete barabara, ulienda kupigana na rais, ndio ukafukuzwa, ukatoka kwa kiti. Wachana.
Wewe Soprano wewe. Kwanza, kitu ya kwanza, wewe ni nominated deputy president. Ule mtu tunajua kama deputy president ya watu ni mtu anaitwa Riggy G hapa.
Usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane.
Ukweli ama uongo? Kamomo, ukweli ama uongo? Wakati tutahitaji nominated deputy president na nominated members of parliament akina Karen Nyamu, tutakuita wewe, wewe Kindiki wewe.
Usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane.
Lakini saa hizi yotigana na atuwe kate guo. Atuache ama asituache? Aachane na sisi. Wewe Kindiki unakuja huku unatusi Riggy G. Wewe Riggy G si rika lako bwana.
Allah. Allah. Allah.
Riggy G ni rika ya Kindiki kweli? Mwambie akwende.
Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me.
Akwende. Unatusi aje mtu alichaguliwa na watu ya Mount Kenya?
Wewe Soprano.
Kwenda huko bwana na uachane na mimi.
Wewe Soprano.
Na wewe mwenyewe ni mtu umenominatiwa na Kasongo.
Tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes.
A few moments later.
Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card.
Uko under Farouk Kibet. Wewe unafanya kazi under Farouk Kibet.
Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni no.
Alafu unakuja huku mbele kutupea lectures ati kwa sababu umetumwa na pesa. Hiyo pesa naweza kuorea pesa ishio bai. Si tutakula hiyo pesa? Muonyeshe tutakula hiyo pesa, tutakula, tutakula, tutakula.
Kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira. We will not allow that to continue. Tuheshimiane.
Nirudie. William Kipchirchir Arap Ruto.
So when I went to the media interview before Christmas, I was very restrained. I didn't want to attack people. I didn't want to talk about other people. Na wengine wanaonanga vile tunaongeanga, wanafikiri sisi ni watu waoga. Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. Ataona kilichomtoa kanga manyoya. Tawamalizia asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema.
Ni fire, si fire.
Okay, enough said. Let's take a
Ni soprano, si soprano.
Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Na mupunguze kukula chakula mingi. Ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.